President wetu, tunataka familia yetu irudi back Kenya ikiwa salama salamini. Ango yangu alipotelea Somali, sahii najua ako alive. Tunataka ufanye bidii familia yetu irudi nyumbani kwa haraka. Hii si ati tunakuomba, si ati tunakubembeleza. Unajua wale watu walikufa, unajua wale watu wenye walikuja kama wamekufa, unajua ulipeleka wanajeshi wangapi Somali. Hii si kukuomba, turejeshe familia yetu. Na miss ango yangu alipotea 8 years ago. Hello guys, welcome back to my channel. Guys, today I want to talk about my uncle. My uncle is missing 8 years ago. So nilikutana na hii video na nikaona ango yangu pengine hako hai. Wacheni tusikize huyu mtu.
Mimi kwa majina naitwa Abdullahi Isa Ibrahim kutoka Kenya. Nimesaliwa katika kaunti ya Wajir 1963. Niko na miaka 61 ya kusaliwa. Mimi ni mfungwa wa kivita, niko mkononi mwa Al-Shabaab kwa zaidi ya miaka 8 sasa. Mimi ni mwanajeshi wa Kenya. Nilijiunga na jeshi ya Kenya 1986 na nimetoka kikosi cha 9. Nimeingia Somalia tarehe 1 Januari 2016 na nikakamatwa na Al-Shabaab tarehe 15 Januari 2016 kwa uvamizi ile ilifanywa na Al-Shabaab kambi ya KDF huko El.
Fellow Kenyans, my name is Katra Abdullahi Isa, the daughter of Sergeant Abdullahi Isa Ibrahim. He was working in the Eldoret Barracks 9KR. On 2016, January 15th, he was in Somalia with the Kenyan military camp. There was an attack in their camp. Unfortunately, we lost a lot of his colleagues, but we were not able to find his body. We were taken to the Nairobi hospitals to take DNAs, but they were all not matching. After 5 years, we sat down with the military. We were given a presumed death certificate of my father. From all that, yesterday midnight, we received a video of my father being in the hands of Al-Shabaab, saying he's a prisoner and he's captive for the last 8 years and more. He's been requesting the government to help him out. We received a call before that video a while ago, like a month ago. He called me at night at 10 p.m. I couldn't believe it was him because we were still in shock.
So guys, kuna watu walipotea na wako hai, akiwa mmoja ango yangu. Ango yangu alikuwa anafanya kazi na KDF na walikuwa wameenda Somali wakati wa vita. So ikatokea wakati wa vita hatukuwahi ona mwili wake, lakini watu walihakikishwa. Unasikia huyu msichana vile anasema hivyo, vile msichana anasema ndio pia sisi tulifanya. So jana mimi nimekaa hivi nikaona mtu amenitumia video, mtoto wa ango yangu huyo alipotea. Akanitumia video, akaniambia, "Sarah, pengine my dad ako live." Nikamuuliza kwa nini? So ndio akaniambia, unaona huyu amepatikana ako hai na anaongea, pengine my dad ako live. Nikamwambia basi, mimi nilikuwa sijaona kitu, nilikuwa sijaingia media, ndio kuingia nakutana na msichana, nakutana na watu. So guys, kuna watu walipoteza wapendwa wao wako Somali na bado wako live. Hata sisi saa hii tumekuwa na tumaini tutampata anko yetu akiwa live. Kulingana juu hatukuona chochote, tuliambiwa tu alikufa na mwili hukuletwa, hatukuzika mtu. So watu wanajuanga alikufa huko na alizikwa huko, hakuna mtu mwenye huwa ako na habari yake. So unajua hao Al-Shabaab, aki Al-Shabaab mahali huko, Mungu anakuona. Unachukua familia miaka 8, mtu hajawahi kuona mpendo wao, hajawahi ona mtu wao.
Alafu wanachukua tu warekodi. Warekodi ndio wajulishe watu kama watu wao wako hai. So hata mimi niko na imani ango yangu anakuja kuonekana akiwa hai. Juu si unaona jana wamepatikana watu wawili. Alafu kama huyu ango yangu naweza sema yuko tofauti juu sura yake si ya Kisomali, ni ya mtu wa kawaida. Lakini sasa huyu ni Msomali, kwa nini walimchukua wakamtesa? Guys, hao Wasomali si watu. Yaani tuombee familia, tuwekeni kwa maombi. Huyo msichana leo hajalala, ananiambia Sarah, babangu atakuja, yuko live. Na kuna wakati huyo msichana alikuwa anaota baba yake anateswa sana. Saa ingine wadau, ukisikia mtu anaota, msiwahi kuweka hizo ndoto kama zinakuanga ndoto za kawaida. Huyu mtoto anaotanga kama babake anateswa, kama ako kwa mateso, kama anafanya kazi ngumu. Lakini najua Mungu ni mwaminifu, tutakuja kumuona. Tutakuja kumuona ango yetu akiwa uhai. Ndio maana nikafanya hizi video juu wakati mwingine nitakuja hapa na ushuhuda. Juu kama hao ni wawili wamejitokeza, au wengine najua bado Mungu atawaleta. Au wengine najua bado Mungu atawaleta. Juu mtu mwenye alikufa na vita walibebwa na ndege wakaletwa Kenya. Lakini hao wenye hatukuwaona mazishi yao na hatukuona hata sura zao. Watu walienda tu kuchukua certificate za ile yenye watu huwa wanapewa, watu wa KDF wanapewa. So najua kuna wakati Mungu atasimama. Na rekodi hii video leo, lakini najua kuna wakati Mungu atasimama, ango yangu atarudi Kenya salama salimini. So sijui serikali itachukua jukumu gani. Juu sasa tumeanza kukua na hope. Mimi katika roho yangu naona kuna hope ango yangu kurudi tena vizuri, kurudi Kenya vizuri, kurudi akiwa mzima. Mungu awakoseshe amani au Alshababu mahali wako, waachilie hao wa Kenya. Wewe unafikiri, hebu chukua hii kiatu kama yako. Hata president wetu anafaa achukue hii kiatu kama yake guys. Saa hii umeamka, yaani wewe unafikiria tu familia yako na hawezi kukuachilia. So unajua Wasomali wanataka pesa. Hao Maalishababu sasa wanataka pesa ndio mtu wao aachiliwe, ndio watu wetu waachiliwe. Lakini pesa si shida. Kenya iko na pesa nyingi guys. Hata watu wakichanga shilingi moja moja, watu wanaachiliwa. Lakini kitu niko na imani yao, nakuja kuona ango yangu live. Nakuja kuona ango yangu live. Nimeanza kukua na tumaini. Unaona huyu mzee watu walizika kitambo wakajua alikufa. Lakini sasa ako hai. Tena na mwenzake ako hai. So kuna wengine unajua ni vile wanashikiangwa bunduki, unaambiwa vile utaongea. Huwezi kuongea zaidi, mko wangapi, mnaishi wangapi, huwezi kuongea juu watakuua. Alafu mimi nauliza hao Wasomali bwana, au Maalishababu, juu Maalishababu pia ndio hao Wasomali bwana, juu wanatokea Somalia bwana. Kwani hamnanga ile roho ya utu? Hamna roho ya kuona kama hii ni huyu mtu anahitajika kwa jamii yake? Nani alimpa Alshababu roho chafu, roho mbaya hii? Unazuia watoto. Yaani huyo ango yangu mtoto aliacha mtoto akinyonya. Sasa mtoto ni mkubwa, anaenda hata shule, hajui hata sura ya baba yake. Hii kitu inaumiza sana. Hii kitu inaumiza sana. Hii kitu inaumiza kabisa. Mi mwanzo imeniguza kwa roho yangu. Imagine hao watoto wa ango yangu, huyu mdogo hajawahi kumuona. Hajawahi kumuona kabisa. Ashimuona akiwa mdogo na kutoka hapo ndio alienda. Hata mtoto anasikianga babake yuko lakini hajawahi muona. Unaona huyu msichana vile alilia kwa video. Anasema tu anataka babake, serikali ijue vile itaachiliwa. Na mimi najua hao Maalishababu washawasiliana na serikali. Sasa hii ni jukumu ya president wetu kuchukua jukumu ya kurudisha Wakenya walio Somali. Juu walienda Somali kuwakilisha Kenya. Walienda Somali kufanyia kazi Kenya. Hawakuenda Somali kujifanyia wakazi. Sasa ni jukumu ya president wetu kuturudishia familia zetu. Si wakati wa kubishana, sijui Kasongo, sijui nini. No. Tunataka familia yetu irudi back to Kenya. Tunataka familia yetu irudi back to Kenya. Ikiwa salama salamini.
So hii ni jukumu ya rais, ujue vile utafanya utuletee watu wetu. Walienda kuhudumia serikali. Na wakati watu serikali inakuanga na hesabu, inajua ni wanajeshi wangapi wameenda Somali. Ni 100 wameenda, wamekufa 50 ama wamekufa 20, wanakuanga na hiyo hesabu ya mwanajeshi mwenye amekufa. Mbona hawatakangi kujua wenye walitekwa nyara ni kina nani na wako wapi? Mwanzo hakunanga mtu wa kufuatilia, inafuatiliwa na TV siku moja, siku mbili, siku tatu, washaacha. Wameacha kufuatilia kabisa. So hii tunataka kuona imefanyika juu wanaenda kuhudumia Kenya. Nyinyi ni rais, wewe ndio uliona wacha upigane na Al-Shabaab na uchukui watoto wako ukawapeleka wakapigane na Al-Shabaab. Unachukua familia zetu ziende zikapigane na Al-Shabaab. So tunataka familia zetu zirudi back. Mi naongea hivi nikiwa na uchungu sana. Nimemisi ango yangu miaka 8. Hajawahi rudi kwetu. Ako na watoto, ako na familia. Unafikiri huyo bibi yake anafanya aje? Saa hii ni jukumu ya rais kuchukua jukumu aturudishie familia yetu. Kitu tunahitaji ni familia yetu. Watu hawakukufa, wenye waliletwa walikufa, waliletwa. Au wengine wako wapi? Au wengine wako wapi? Na rais afuatilii. Yeye ni Kasongo tu, Kasongo tu, hiyo tu peke yake. Sisi tunataka kwanza tuone hii familia yetu ikirudi nyumbani by peace, ikiwa yani by peace, yani hata sijui vile naongea, yani kwa imani, yani ikuje ikiwa mzima, ikuje ikiwa mzima. Tena by force, tunataka kwa lazima familia yetu irudi Kenya. Hata nimechanganyikiwa. Unajua mimi leo sijapata usingizi. Wakati nilikutana na hii video, nilikuwa nalala tu naona ango yangu. Nalala tu naona ango yangu kama anateseka. So president wetu, tunataka familia yetu irudi nyumbani ikiwa salama salamini. Juu watoto wako wanakula vizuri, familia yetu inateseka Somali. Sasa hii wamerekodi video za watu wawili, wale wengine hatujui ni wangapi, hata pengine wanafika 500. Unajua wanajeshi wale walienda Somalia na wanajeshi wale wenye walirudi na wale walikufa. So sisi tunataka hao wengine uturudishie by fire, by force. Yes. Thank you guys for watching. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Awabariki kabisa. God bless you all. Thank you so much for watching. Like, comment, share guys. Like, comment, share, subscribe. Bye bye guys. Thank you guys.